Tena kwa mara nyingine.
Naomba tuombe. Baba Mungu mwenye enzi na mamlaka na utukufu, tunayo sababu ya kushukuru tena kwa wakati huu na saa hii. Mungu, umetukusanya watoto wako mbele ya madhabahu yako tupate chakula cha kiroho kutoka kwa mtumishi wako. Tunaomba sasa Bwana, uwepo wako na nguvu zako vitawale mahali hapa. Mioyo yetu ifunguliwe na iwe tayari kupokea. Masikio yetu yafunguliwe yawe tayari kupokea. Naleta mtumishi wako mikononi mwako. Zidi kumpaka mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, umtumie kwa mambo yaliyosalia mbele yetu. Asante Mungu kwa sababu utafanya hivi. Karibu tena kama ulivyokuwepo kwa siku zingine, ukiponya na kuokoa na kufungua watu wako. Asante Mungu kwa machache haya, katika jina la Yesu. Amen. Naomba nimkaribishe Dr. Monicah aendelee. Karibu.
Asante daktari. Haleluya. Wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi?
Sura ile ya pili, sura ile ya pili, kitabu cha Hagai sura ya pili na ule mstari wa 9. Tusome neno la Mungu pale. Niombe utulivu uwepo. Tunazo dakika kadhaa tu za kushirikiana neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hagai sura ya pili mstari wa 9, Biblia au neno la Mungu linasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho, sio wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa Bwana ameahidi kutoa amani. Ameahidi kutoa amani. Ameahidi kutoa amani. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante. Hili ni neno lako. Zungumza na roho zetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwambie mwenzako hutakuwa kama ulivyokuwa. Mshike mkono Bwana, mtangazie hutakuwa kama ulivyokuwa. Tegemea mabadiliko. Mwambie tegemea mabadiliko. Hakuna kubaki kama ulivyokuwa. Mungu anakwenda kukubadilisha. Kama ni huduma inakwenda kuinuka. Kama ni kipawa kinakwenda kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Nyumba inayozungumzwa hapo ni ipi? Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, kuliko utukufu wake wa kwanza. Anayesema maneno haya ni Bwana wa majeshi. Yanatoka katika kinywa cha Bwana yakapitia kwenye kinywa cha nabii Hagai azungumze maneno haya ambayo Mungu alikuwa ameyaweka ndani yake. Lakini bado Biblia inasema kwamba na katika mahali hapa nitawapa amani. Kanisa la Kristo, kanisa ambalo lilizaliwa siku ile ya Pentekoste. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona maandiko matakatifu yanazungumza pale. Biblia inasema kwamba walikuwepo mahali pamoja, kukawajia ghafla kama uvumi wa upepo uendao kasi, ukaijaza ile nyumba waliokuwemo wameketi. Wote wakapokea Roho Mtakatifu, wote wakanena kwa lugha, wote wakajazwa na nguvu ya Mungu. Wakati wamejazwa na nguvu ya Mungu, Biblia inatueleza ndiposa Petro anasimama kwa mara ya kwanza, mtu ambaye alikuwa muoga, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa matukio. Maana kati ya wanafunzi wa Yesu, Petro alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao alikuwa na matukio ya pekee. Ukisoma Biblia, siku Yesu anawaendea juu ya maji, na yeye akaomba ruhusa atembee juu ya maji, akakanyaga hatua chache, akaona kimeumana, akaanza kuzama, akawa wa kwanza wa kupiga yowe. Kwa hiyo huyo huyo Petro, siku nyingine Yesu anasema atakufa msalabani, yeye anakataa, anamwambia Bwana, haiwezekani. Petro huyo huyo siku nyingine Yesu anawanawisha miguu, Petro anagoma, anasema haiwezekani wewe kunitawadha miguu, kwa sababu ni kazi iliyokuwa inafanywa na watumwa. Yesu anamwambia kama hukubali hauko shirika na mimi. Petro huyo huyo akasema hapana Bwana, sio miguu tu na kichwa. Akataka aogeshwe, Yesu afanye kazi ya kumwosha mwanaume mzima na akili zake. Lakini Petro huyo huyo Ambaye alikuwa na matukio. Tunaona Roho Mtakatifu anashuka, Biblia inasema anasimama kuhubiri injili yenye uweza, yenye mamlaka, yenye kufungua, yenye kuponya, yenye kugeuza. Maandiko yanasema na watu 3,000 wanaokoka, kanisa linazaliwa. Imefikia hatua wakati wana wa Mungu, huduma zetu ziwe na upako wa Roho Mtakatifu, ziwe na uweza wa kimungu, ziwe na nguvu ya kimungu, zisiwe katika hali ya mazoea. Kama ni uimbaji wako uwe wa viwango. Kama ni huduma yako iwe ya viwango. Kama ni huduma yako mpendwa, iwe ni huduma ambayo imejaa upako. Mwambie mwenzako upako. Iwe imejawa na utukufu wa Mungu. Ndio maana tunaona maandiko yakasema utukufu wa pili wa nyumba hii, yani kanisa lilizaliwa likaanza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, likaanza kwa utukufu wa Mungu. Tangu hapo Roho Mtakatifu alipokuwa ameshuka, ni wakati ambao Mungu au Roho Mtakatifu anatembea na kanisa, anatembea na mtu, anaishi na mtu, anakaa ndani ya mtu. Yaani ilikuwa ni siku rasmi ya Mungu kuingia ndani ya mwanadamu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo Biblia ikatabiri utukufu wa pili wa nyumba hii utazidi ule wa kwanza. Sasa kama kanisa lilizaliwa kwa nguvu, lazima limalize kwa nguvu, lazima limalize kwa uweza, lazima limalize kwa historia, dunia yote ijue yuko Mungu aliye hai, lipo kanisa la Kristo, wapo watakatifu, wapo waenda mbinguni. Hata kama ni kwenye mtaa wako, lazima wajue kwenye mtaa huu kuna mtu ambaye sio wa kawaida. Kwenye mtaa huu kuna mlokole mmoja akilia wachawi wote wananyamaza, akilia magonjwa yanatoroka, akilia pepo zote zinatoroka. Lazima ijulikane, maana Biblia imesema utukufu wa pili wa nyumba hii lazima uzidi ule wa kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Tegemea kupokea utukufu wa Mungu jioni ya leo. Tegemea kupokea nguvu ya Mungu jioni ya leo. Tegemea kupokea vipawa, tegemea kuinuliwa, tegemea huduma yako kufufuliwa, tegemea kubadilishwa, tegemea mabadiliko. Maana utukufu wa pili wa nyumba hii lazima uzidi ule utukufu wa kwanza. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Unajua huduma za wengi leo zimekuwa vuta nikuvute. Asimame kuimbisha mpaka asubuhi, tusimame. Haleluya. Hata upako haupo. Tunahitaji nguvu ya Mungu jioni ya leo. Tunahitaji kujaza utukufu wa Mungu. Tunapohitimisha kongamano hili, hebu pokee utukufu wa Bwana, utoke hapa ukiwa ni moto wa kuotea mbali, uwe ni moto wa kuotea mbali, moto usiokuwa wa kawaida, uwe na moto wa kimungu ukiwaka ndani yako, uwe na moto wa kimungu ukitenda kazi ndani yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana nikasema tegemea